Jinsi Roho Mtakatifu anavyoshuhudia ndani ya nafsi zetu ama ndani ya roho zetu ili kutuongoza katika kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivi ninafundisha jinsi Roho Mtakatifu anavyoshuhudia ndani yetu ama anavyoongea ndani yetu kusudi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Amina. Biblia inasema kuna njia nne ambazo Mungu husema na watu wake. Kuna njia nne ambazo Mungu husema na watu wake. Njia ya kwanza ni ya neno. Amen. Ni ya nini? Ni ya neno. Maana yeye Mungu alijifunua kwa mwanadamu kwa njia ya neno ambaye ni Yesu Kristo. Njia ya pili ambayo Mungu husema na watu wake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, Biblia inathibitisha juu ya kanisa, naye anaweza akajifunua ama akaonekana aidha ndani ya mtu ama juu ya mtu ama kati ya watu. Haleluya. Kwa hivi Roho Mtakatifu anaweza akasema na mtu akiwa ndani yake, akasema na kanisa lake akiwa kati ya watu ama juu ya. Haleluya.
Hivi nimesema njia ya kwanza ya jinsi ambavyo Mungu
huongea na kanisa lake ni neno lake. Njia ya pili ni Roho Mtakatifu. Njia ya tatu ni maono na ndoto, ni kitu kimoja. Kwa hivi Mungu anaweza akasema nawe kwa njia ya maono, anaweza akasema nawe kwa njia ya ndoto. Hii ni njia ya tatu. Lakini njia ya nne ni njia ambayo ni ngumu kidogo, ni njia ya mateso, ni njia ya mapigo. Kwa hivyo unaweza kuita ni njia ya mapigo ama ni njia ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo usipolisikia neno, yeye akisema na wewe kwa roho wake ndani ya moyo wako, na usifanye vile ambavyo Bwana anataka ufanye, yeye anaweza pia akaleta mateso. Amina. Ukapata magonjwa, ukapata nini? Ukapata mapigo. Haleluya. Labda tu niongeze, kwa maono na ndoto, Mungu anaweza akatumia watu wengine akawapa ndoto juu yako. Amen. Akawapa ndoto juu ama akawapa mafunuo, akawapa maono juu ya maisha yako. Na watu hawa ambao tunaweza tukawapa majina ya manabii, wale ambao huipokea sauti ya Mungu na wakamtumwa kwa ajili ya mtu. Haleluya. Kwa hivyo njia hii ya maono na ndoto, ama wewe mwenyewe ama watu wengine ambao Bwana anawatumia. Kamwambie Eliasafu, kamwambie Eliud, kamwambie Elisa, Bwana asema hivi, ama Bwana amenionyesha hivi. Kwa hivyo ni njia nne ambazo Mungu kusema na wewe uliye kanisa lake. Njia hizi nne Tunaiangalia njia ya pili ambayo ni Roho Mtakatifu. Namna tofauti ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuongea na wewe, anaweza kusema na wewe, anaweza kukushuhudia ili upate ujumbe kutoka kwa Mungu, ili utende mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kati ya zile njia nne tunamwangalia Roho Mtakatifu, namna gani anasema na wewe. Amina. Namna gani anasema na wewe kama kanisa la Mungu. Haleluya. Uko tayari kusikia? Amen. Kwa hivi somo letu linahusu jinsi RM Roho Mtakatifu, jinsi Roho Mtakatifu anavyoshuhudia ndani yako, anavyosema na wewe, anavyoshuhudia ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia nne tofauti. Njia ya kwanza inaitwa uhuru wa Kristo. Ipo njia nyingine inaitwa amani ya Kristo. Ipo njia nyingine inaitwa, na ipo njia nyingine, haleluya. Njia hizi nne hazihusiki na sauti. Njia hizi zinashuhudia. Sio kwamba utasikia sauti ya Mungu ikikuita ikikwambia moja kwa moja kama unavyonisikia, lakini ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako mambo haya manne yanatakiwa kujitokeza, na huwa yanajitokeza. Na yanapojitokeza ni namna ambavyo, ni jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anasema na wewe kuhusu jambo fulani, ama akikupa tahadhari, ama akikupa ruhusa, ama akikuzuia, ama akikwambia fanya hivi, fanya vile. Haleluya. Kwa hivi tunaongelea juu ya uhuru wa Kristo, amani ya Kristo, huzuni ya Mungu na kiasi. Kuna vile utakavyojisikia. Kuna sauti ambayo itasema ndani yako. Watu wengine wanaita dhamiri. Amina. Na Paulo anaita hivyo. Namna tofauti tofauti ambavyo Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yako. Ninaomba twende taratibu na unisikilize kwa makini, kwa sababu tunahitaji kuishi maisha yanayoongozwa na Mungu. Wakati mwingine, kwa sababu njia ya kwanza ile ya neno, watu wengi hawasomi neno la Mungu. Na kama husomi neno la Mungu, Mungu atatumia neno gani kusema na wewe? Atakukumbusha kitu gani ambacho hujawahi kusoma ama hujawahi kujifunza? Kwa hivi anaweza kutumia njia nyingine.
Kati ya njia ambazo zinaweza kutumika kukuletea ujumbe sio wa maneno ni njia hizi nne. Jioni ya leo tunakwenda pengine kuangalia mbili tu, sidhani kama tunaweza tukamaliza kuziangalia njia hizi zote kwa siku hii ya leo. Biblia inasema huyu Yesu akituweka huru tunakuwa huru kweli. Haleluya. Basi naomba tusome Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 17. Ninaanza na namba 1. Uhuru wa Kristo. Mwenyekiti wa kwaya usome haraka. Haleluya. Napenda pia kuchukua nafasi namuona Zigimana. Zigimana, karibu. Mungu ni mwema, amekurudisha salama na pole kwa yale ambayo ni ya mwili huu na maisha ya dunia hii. Wakorinto wa pili
Sura ya 3 mstari wa 17.
mstari wa 17, ndiyo.
Biblia inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Alipo Roho,
Hapo ndipo penye uhuru.
kama mtu angetuuliza nini maana ya uhuru? Amina. Nini maana ya nini? Uhuru. Tunaposema uhuru, uhuru wa Kristo, tuna maana gani? Lakini katika hali ya kawaida tu ya neno la Kiswahili uhuru ni kuruhusiwa. Amina. Ni kufanyaje? Kuruhusiwa, kuwa na kibali, kuachiliwa, ama kuondolewa vizuizi, ama kuondolewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye yuko huru ameruhusiwa kufanya kile ambacho anaweza kufanya. Inawezekana ukawa huru wa kutenda jambo fulani, lakini mtu mwingine akawa amezuiliwa kutenda jambo hilo hilo ambalo wewe umeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa roho tunapoongelea uhuru wa Kristo, tunaongelea ile ruhusa ambayo Roho Mtakatifu atakupa ya kutenda jambo. Haleluya. Tunaongelea ile sauti ya dhamiri yako ambayo utaisikia aidha ikikufunga, ikisema, ikikwambia ndani ya moyo wako usitende jambo hili, safari hii hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ndani ya moyo wako haitakuwa nabii, hatakuwa mchungaji atakayekuja na kusema na wewe, lakini ndani ya moyo wako utakosa uhuru ama utajisikia kufungwa. Haleluya. Tusome Matendo 20:22 mpaka 23.
Matendo 20, 22, 23. Zungumzia uhuru katika roho yako, katika moyo wako. Ni ile hali unakuwa unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba jambo hili nisilitende, kazi hii nisiifanye, safari hii nisiende, gari hili nisipande. Amina. Umefika hapo, waweza kusoma.
Amina. Matendo sura ya 20 mstari wa 22.
Ndiyo.
Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji wa mji hunishuhudia akisema ya kuwa hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Haleluya. Paulo anasema nini? Anasema nimefungwa. Paulo anasema nimefungwa rohoni. Anamwambia ama anawaambia watoto wake, wanafunzi wake, ya kwamba ninakwenda wapi? Yerusalemu. Lakini anajisikia kufungwa, kwamba kuna kitu ambacho ni kigumu kitatokea. Hayuko huru kwenda. Na mara nyingi imekutokea. Ni safari ambayo lazima uende, lakini moyo wako unajisikia kufungwa. Moyo wako unaona kama kuna kitu kibaya ambacho kinatokea. Na huyu Roho wa Kristo atasema na wewe mara nyingi. Atasema na wewe mara nyingi. Na tumewahi kusikia hata watu wakitoa ushuhuda ya kwamba nilikuwa nina safari, ninakwenda Arusha, nikataka kupanda basi linaitwa Kilimanjaro Express, lakini moyoni mwangu nikawa nimefungwa, ama nikaisikia sauti, dhamiri yangu niambia no, usipande basi hili ama usipande gari. Na linakuja gari jingine, ninapanda, ninakwenda Arusha. Gari nililoliacha la Kilimanjaro Express nalikuta limeanguka Segera na limeua robo ya watu waliokuwa kwenye basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu soma mstari wa 24. Kuna wakati ambapo tunakosa uhuru katika mioyo yetu, lakini hatuitii sauti ya Mungu. Hata Paulo yeye mwenyewe anaandika. Hata Paulo ilimtokea. Paulo anasema anajisikia kufungwa, lakini katika mstari wa 24 anaendelea. Hebu soma hapo.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na kudumu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Haleluya. Ni hivi, amefungwa na anaona dhiki na anaona shida, si ndio? Lakini mstari wa 24 anasema okay, nitapata shida, nitapata dhiki, nitafungwa, lakini hivi sivihesabu kama vya maana kuliko kuishuhudia ama kuihubiri nini? Injili.
Ni jambo jema mbele za Mungu, si ndio? Kutokuangalia vifungo, kutokuangalia njaa, kutokuangalia dhiki. Lakini unajua Mungu anatutumia kutangaza ufalme wake. Hakuna mwanadamu anayemsaidia Mungu. Unajua wakati mwingine mwanadamu unaweza kudhani unamsaidia Mungu. Hakuna mwanadamu anayemsaidia Mungu. Lakini mwanadamu anatumiwa na Mungu kutangaza ufalme wake. Sasa sogea mbele usome Matendo 21 mstari wa 3 na 4. Unakuta ya kwamba Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba Paulo anasema kufungwa na nifungwe, dhiki na inipate, lakini hivi havina maana kama kuihubiri Injili. Sasa Roho Mtakatifu bado anamwambia jambo lile lile. Inasemaje?
Mstari wa 3 Biblia inasema, na tulipoona Kipro tukaiacha upande wa kushoto, tukasafiri mpaka Shamu, tukashuka Tiro, kwa maana huko ndiko merkebu yetu itakakoshuka shehemu yake.
Biblia inasema 21.
Itakakoshuka shehena yake. Niendelee.
Ndio.
Tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7, nao wakamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipate kwenda Yerusalemu.
Amina. Asemaje? Watu gani walimwambia? Watu gani walimwambia? Okay, sasa ni hivi. Roho Mtakatifu alishuhudia ndani yake na akajisikia kufungwa, lakini akaendelea. Roho huyo sasa anabadili namna ya kusema na nani? Na Paulo. Hapa sio nafsi yake ama dhamiri yake. Ni gani wanamwambia? Biblia inasemaje? Soma vizuri neno la Bwana. Biblia inasema kina nani walimwambia asiende Yerusalemu?
Mstari wa 4. Tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7, nao wakamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipate kwenda Yerusalemu.
Ndiyo, siku 7. Sikia, watu gani walimwambia? Nauliza swali, watu gani walimwambia Paulo? Wanafunzi. Okay, anajibu na swali langu la pili. Wanafunzi wanamwambia Paulo, lakini sio wanafunzi, ni nani? Ni Roho, kwa sababu inasema walimwambia kwa uwezo wa nani? Amina. Kwa hivi ilionekana ni jambo jema kwamba usihesabu vifungo wala, lakini Bwana anarudia sasa, nawatumia watu wengine kuleta ule. Na Paulo soma alikatazwa mara 4. Hiyo ni mara ya pili. Kwa hivyo ukisoma 21 mstari wa 7 ukaenda mpaka wa 14, unaona namna ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kusema na yeye. Oh, haleluya. Kwa hivyo soma 21. Ukisoma 21 yote utaona namna gani utaona jinsi Roho Mtakatifu anavyoendelea kusema na Paulo. Labda tu niseme ya kwamba tunachotakiwa kujifunza ni kwa wa Paulo, unapojisikia kufungwa, unapokosa uhuru, kwanza Roho Mtakatifu ataanza na wewe, ataanza na nafsi yako, na akiona hiyo hujaielewa kama ni sauti yake. Maana tutaona hapo baadaye ya kwamba unaweza ukawa umezuiliwa kwenda mahala, lakini Roho wa Kristo aliyekuzuia, ama sio Mungu aliyekuzuia, ni shetani aliye. Kwa hivi wakati mwingine unaweza kushindwa ni Roho Mtakatifu anaongea na mimi ama ni roho chafu, roho za giza. Kwa hivyo ukishindwa kupambanua, Unaweza kusema inaweza ikawa ni roho ya giza, lakini Bwana akiwa anasema na wewe ataendelea sasa kutumia njia nyingine. Ndio maana nilisema zile njia nne ili athibitishe ni yeye. Athibitishe nani? Ni yeye. Kwa hivyo unaposikia kukosa uhuru kwa jambo lolote lile, Bwana hakawii wala hawai na kutimia. Yeye ni wa milele, yeye hana muda, yeye hahesabiwi muda, yeye ni wa milele, hana kikomo. Mwanadamu ndo ana kikomo, mwanadamu ndo ana deadline ya muda, mwanadamu ndo ana salio kwa maisha yake, pumzi yake. Unaweza ukatumika kutekeleza sehemu tu 1 ya 5 ya kusudi la Mungu. Hata ukiondoka, Mungu atachukua, atainua mtu mwingine aendelee kulitimiza kusudi lile. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Haleluya. Hakuna hata mtu mmoja ambaye katika Biblia isipokuwa Yesu ambaye yeye alitimiza kusudi lote la Mungu yeye pekee yake, ama huduma aliyopewa na Mungu yeye pekee. Kwa hivi, moja, tunajifunza ya kwamba unaposikia moyoni mwako kukosa uhuru. Mkutano wa Christmas mwaka jana, na gari mpaka nadhani mpaka tunakaribia Urambo hivi. Tulivyokaribia Urambo, niko kwenye spidi kama 130 hivi, injini ikazimika ya gari, na kanyaga mafuta, naona hakuna kinachotokea. Kwa taratibu ikaenda likasimama. Usiku, maana tulitoka jioni. Liliposimama nikazima injini, nikawaka. Sekunde moja ikawaka. Nikakanyaga mafuta ikaenda. Nikatembea tena kama kilo 10 hivi, ikazimika. Nikazima injini, ikawaka. Nikaenda. Baadaye kama mara 4 hivi, nikajua hapa inatakiwa, hapa ninazuiwa. Kuna mahala inatakiwa nisipite kwa wakati fulani, na spidi nayoenda nayo nitapita. Kwa hiyo ni Bwana alikuwa anazuia muda wa mimi kupita. Kwa hiyo nikaanza kuendesha taratibu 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 mpaka Tabora, mpaka Dodoma. Ndio tatizo alipo tena. Lakini Dodoma tena kaendelea kukanyaga 150. Inakataa. Tatizo lile nilivyofika nyumbani halijatokea tena mpaka leo. Sasa ile kwamba no, kuna mahala utakatiza muda ambao hautakiwi kufanyaje? Pengine wapo watu wamekusubiri, ipo mitego imekusubiri, muda wao tu ni muda huu, ukipita huu hawana kazi tena. Kwa hivi wakati mwingine ni kwamba jambo hilo ulihairishe kwa wakati wa Mungu. Sema na Bwana namna gani inavyokupasa kulifanya hilo ambalo umefungwa. Ukisoma katika Matendo 22 utaona yale ambayo yalimpata Paulo, na hata akaenda kufungwa. Kule kufungwa alikokuona kweli kulitokea, hata akaenda kufungwa Rumi. Kwa hivyo wewe soma kwa muda wako Taratibu uone namna Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ambayo unaweza kuona uhuru wa kufanya jambo ni mahala ambapo jambo hilo linatakiwa litokee. Haleluya. Inatupasa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa mfano, tunasema tukafanye injili mahala fulani, Manzese. Inatakiwa tuende Manzese kweli ama ni Kigamboni? Umepanga ya kwamba utanunua kiwanja. Unanunua kiwanja wapi? Unanunua Boko, unanunua Tegeta, unanunua Bunju, unanunua Mabwepande, unanunua Goba, unanunua wapi? Mahala gani unajenga nyumba? Mahala gani unaweka biashara? Na mambo yote Roho Mtakatifu anaweza kukwambia kwamba ni kweli mafanikio yako yako katika kufanya biashara, lakini biashara hii itafanikiwa ikiwa utaifanyia Tegeta na sio Bunju, hata kama tofauti ni kilomita 5, ama utaifanyia Manzese na sio Afrikana, hata kama tofauti ni kilomita 4. Ni Injili. Wanataka kufungua kanisa wapi? Ni vizuri kufungua kanisa, lakini sio hapo ambapo kwa akili zako umefikiria. Ni vizuri kuanzisha huduma, lakini sio hapo ambapo wewe umepanga. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni uhuru ambao Bwana hutoa ndani yetu katika maisha, tupate kuamua sawasawa na mapenzi yake, ama tupate kutenda sawasawa na kusudi la Mungu. Maana chochote kile unachokifanya nje ya wakati ama tofauti na mahala ambapo ni pa Bwana, hautafanikiwa. Hata kama Mungu ameweka vipawa ndani yako kufanikisha hilo. Haleluya. Tusome Matendo ya Mitume 16:6. Kwa hivi Bwana anaweza akaonyesha katika safari, akaonyesha hatari, lakini katika Matendo 16:6 Biblia inasema nini? Mahali ni kitu chochote utakachokifanya, kitu chochote. Papo mahali ambapo Bwana ameweka kwa ajili ya jambo fulani lifanyike katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu katika ulimwengu wa roho limekwisha amriwa hivyo. Kama jambo limeamuliwa katika ulimwengu wa roho kutendeka mahala fulani, wewe ukalitenda mahala ambapo sipo, halitafanikiwa. Matendo 16:6 waweza kuanza kusoma.
Biblia inasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Biblia inasema ndiyo, ndiyo. Haleluya. Twende tu taratibu. Biblia inasema katika Mathayo 28 kuanzia 18, Yesu anawaambia Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na enendeni wapi? Enendeni ulimwenguni kote. Frigia sio ulimwenguni kote. Hilo ni neno. Amina. Ni nini? Bwana anasema na watu wake kwa neno. Enendeni ulimwenguni. Kumbe kuna wakati, kumbe kuna majira. Haleluya. Kumbe lile neno lilo nalo Hata kama linawafaa watu wa Boko, lilitakiwa likahubiriwe Manzese. Hata kama linawafaa watu wa Boko, lilitakiwa likahubiriwe Mabwepande. Lilitakiwa likahubiriwe. Endelea.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Walipofika kukabili Misia wakajaribu tarudia. Walipofika kukabili Misia wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Mina. Wanaendelea, si wainjilisti hawa? Sasa wanasema okay, twende wapi? Bithinia. Tukapige injili. Wanaambiwa sio wakati wa Bithinia. Hii injili sio ya mahali pale. Umemaliza?
Mstari wa 8. Wakapita Misia wakateremkia Troa.
Wakateremkia Troa. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisoma zaidi na zaidi, soma zaidi na zaidi, Bwana aliwatumia watu, Bwana aliwatumia watu. Amen. Katika maono, katika ndoto, mtu mmoja wa Makedonia akimwambia Paulo uje. Paulo uje. Kwa hivyo soma yote hiyo mpaka chini, kwamba hicho ulichokibeba ni cha Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila unalolifanya chini ya jua, upate ruhusa kutoka kwa Bwana. Sio swala tu ya kwamba una fedha. Hata shule, hata kama una fedha, hata shule unayokwenda kusoma, pata ruhusa ya kwamba watoto wako waende kusoma shule ile. Sio swala ya kwamba kuna madarasa. Sio swala ya kwamba ile shule inasifika, watoto wanafaulu sana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu watu wanaenda kwenye soko lile na wewe uende soko lile. Soko lako sio lile, ni jingine. Pata kibali kutoka kwa Bwana ili kila unachokitenda kifanikiwe. Wakati mwingine tunaomba, tunatumia muda mwingi kuomba, tunatumia muda mwingi kulia, lakini Bwana aishatoa maongozo. Sasa hapa kina Paulo wakienda Bethania, unahubiri, hakuna anayotokea, hakuna anayeokoka. Sema imekuwaje? Wameroga? Hawajaroga. Naanza kuhesabu tumepoteza, si ndio? Muda, fedha, nini? Tunaambiwa msiende, sio wakati wake. Ama hapo hapana mavuno. Ama kuinuliwa kwenu, kufanikiwa kwenu katika kazi ambayo Bwana amewapa, hapako. Kubarikiwa kwako kihuduma, kubarikiwa kwako kielimu, kazi, biashara, sio hapo ulipo. Watu wengi huwa tu unamkuta mchungaji, niko huku nafanya kazi fulani, uje. Sawa, Yesu ndo alikwambia uende huko. Sema uje hata nyumba. Mtu ananunua kiwanja, anajenga nyumba, sema sasa nataka kuhamia, uje uombe. Hata kama ukisha kataa atakapo jenga, mimi nakuja kuondoa na nini neno la Bwana tena. Ndio maana katika Isaya 11, katika Isaya 11 Biblia inaongelea kuhusu roho saba za Mungu. Inaanza kutaja roho wa Bwana, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, inazitaja pale. Hekima itasema lazima uwe na nyumba. Hiyo ndio hekima. Itasema lazima uwe na nyumba. Lakini roho ya ufahamu itakwambia usijenge nyumba ama usinunue kiwanja hapa, yani hapa hawa majirani waliozunguka hapa ni wagomvi, ni wagomvi, yani hapa hata nukta moja tu mtafikishana mahakamani miaka 10, hiyo kesi haitaamuliwa.
Hivyo Roho hekima anakuambia pata kitu fulani. Roho wa ufahamu anasema ni sawa, lakini hapa haya mazingira sio. Nenda mazingira mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naomba tusome andiko moja katika Wathesalonike wa pili 18. Wathesalonike, soma wa kwanza 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Nataka uone neno lililoko hapa na neno Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18.
Wathesalonike sura ya pili mstari wa 18 nayo inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Haleluya. Sasa utaona tofauti. Katika Matendo 16, nani alimzuia Paulo? Nani alimzuia Paulo? Nani alimzuia Paulo? Mungu. Haijalishi aliongea na yeye mwenyewe nafsi yake ama alitumia wanafunzi kumwambia usiende Yerusalemu. Lakini hapa Paulo mwenyewe anathibitisha ya kwamba alizuiwa na nani? Paulo yule yule. Kwa hivi tunajifunza ya kwamba kuna wakati lazima tuwe na uwezo wa kujua ya kwamba hii sio sauti ya Roho wa. Kwa hivi ni vizuri tunapofunga, tunapokosa uhuru, tunaposikia uzito, kupata nafasi ya kufanya maombi zaidi, kupata nafasi ya kwenda mbele za Bwana, na ndipo hata hizi sauti mbili zitakapogawika, sababu huyu Yesu atasema na wewe na atatumia watu wengine kujithibitisha. Haleluya. Na wakati huo itagundulika kwamba hapana, hii sio sauti ya Bwana, ni sauti kama alivyosema Paulo, shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Zakaria 3:1. Zekaria, Biblia inasema,
Zakaria 3:1 inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
haleluya. Kwa hivi kitu ambacho Paulo alikisema ni vizuizi ambavyo vinatoka upande wa falme za giza. Wakati mwingine ni shetani atazuia, ni Mungu amekufunga ama si Mungu amekufunga. Piga magoti, muombe Bwana, usiwe na haraka na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka na lolote, hata kama kuna shinikizo, mke anakushinikiza, mume anakushinikiza, lazima wewe hivi, mimi nimesema ni hapa. No.
Tafuta muda wa kutafuta uso wa Yesu Kristo. Mambo mengi katika maisha yetu yanakuwa ni ya mateso na ni ya majonzi kwa sababu Mungu aliyafunga na alituonyesha ameyafunga. Tufanye vile anavyotaka yeye, hatukutii. Naomba tuangalie namna nyingine ambavyo Roho Mtakatifu hushuhudia ndani yetu, na hii inaitwa amani ya Kristo. Biblia inasema na amani ya Yesu Kristo iamue mioyoni. Amina. Hebu soma neno hilo, Wakolosai 3:15. Hili ndio karatasi letu la mwisho. Mtumishi wa Mungu Shemasi alikwenda kununua hizi, sio za ubao huu, hizi ni za hii. Hivi tutaandika kidogo. Namna nyingine ambayo Roho Mtakatifu hushuhudia ndani yetu inaitwa amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Umefika pale?
Kolosai ngapi?
Biblia inasema,
Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
haleluya. Amani ya Kristo inaitwa pia amani ya Mungu. Soma katika Filipi 4:7, sio 17, 4:7. Amani ya Mungu. Lakini mtu mmoja anaweza akajiuliza swali, ninawezaje kuifahamu ya kwamba hii ni amani ya Mungu? Yapo mambo matatu. Amani ya Kristo ama amani ya Mungu na iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo ama amani ya Mungu na iamue mioyoni mwenu. Yapo mambo ambayo Bwana atataka uyatende ama usiyatende. Amina. Lakini kiashiria ndani yako ni amani. Kiashiria ndani ni amani. Kiashiria, huyu ndio mchumba aliyetoka kwa Bwana, amani ya Kristo ama amani ya Mungu. Kiashiria ya kwamba hii ndiyo kazi natakiwa kuifanya, amani ya Kristo ama amani ya Mungu. Kiashiria ya kwamba huyu ndio mtu ambaye nitashirikiana naye katika biashara na kwenda kuifanya, amani ya Kristo. Kiashiria ya kwamba huyu mtu ndiye ambaye nitapanga naye chumba kimoja na kuanza naye maisha pamoja, amani ya Kristo. Kiashiria cha kwamba huyu ndiye rafiki yangu kwa kweli, wa kwanza, mwanadamu, amani ya Kristo. Wapo watu ambao Roho Mtakatifu atakwambia usihusiane nao, kwa maana ya kuwa karibu nao zaidi, sio wachukie, no, lakini wasiwepo kwenye nafasi ambayo sio yao katika maisha yako. Mnasali pamoja, mnaabudu pamoja, mnaimba kwaya pamoja, ni wana maombi wote, sawa, lakini huyo mtu ambaye anafanya biashara naye, lakini huyo sio rafiki yako. Ameokoka wala hana tatizo, ila sio rafiki yako wewe, ama sio utakayefanya biashara naye, kwamba mchange 50 kwa 50 mwanze ile biashara. Sie.
Haleluya. Huyu sio mchumba wako. Mara ngapi msichana umemwamini, mvulana kwa rafiki, umeingia na tamaa ya uzinzi, fanya uzinzi, umepata mimba, alafu jamaa anakuacha, anabadili na mtandao, anahamia mtandao mwingine. Sababu tu kuweza kusikia sauti ya Bwana kwamba huyu si yeye. Yohana 17:14-27 Biblia inasema, nawezaje kujua sasa ya kwamba hii ni amani? Viashiria vya amani ya Kristo ni nini? Viashiria vya amani. Viashiria vya amani. Hii inaitwa amani ya Kristo ama amani ya Mungu. Waweza soma sasa Yohana 14:27 kwamba huyu mtu ninasali naye madhabahu moja PMC Boko, lakini Bwana naona ananizuia nisifanye biashara naye. Huyu mtu ninaimba naye kwaya, lakini Bwana ananizuia sipange naye nyumba moja. Unaweza ukashangaa eh? Lakini huyo ndio Mungu. Huyo ndio nani? Ndio Mungu. Hili kanisa ninaloingia, alafu nasema mimi kuabudu hapo, si ndio? Ni madhabahu ya Mungu, ni kanisa la Mungu. Lakini tena juzi tu, Jumapili ya juzi, yule mgeni sasa aliingia kanisa moja akatoka, si ndio? Akaingia jingine akafanyaje? Akatoka. Ni nini kilichokuwa kinamtoa? Ni amani ya Kristo. Ni amani ya nini? Hakuna mtu aliyetumwa kumwambia toka. Ni yeye mwenyewe. Ni amani ya Kristo ndani yake. Biblia inasemaje katika Yohana 14:27?
Nayo inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Haleluya. Mimi Yesu ninavyowapa amani, jinsi ninavyowapa amani, amani ninayowapa sio sawa sawa na vile wanadamu wanavyotoa. Na yeye anasema mtu ambaye ana amani ya Kristo hatafadhaika. Haleluya. Hatajisikia vibaya katika nafsi yake. Mtu ambaye ana amani ya Kristo ndani yake hana hofu, hana woga, anajisikia salama. Bwana Yesu asifiwe. Anajisikia. Unajua unaweza hata ukafanya kitu ambacho ni kikubwa kabisa na watu yaani salama moyoni, hauna hofu, hauna wasiwasi, huna mfadhaiko, hujisikii vibaya, kwa sababu wazazi wao wanatoka kijiji kimoja, ni kabila moja, walisoma shule pamoja, ama wamefanya kazi pamoja, wao walikuwa wanaelewana, wanaona ya kwamba ni ukoo fulani. Wao wazazi wana amani, hiyo ni amani ya dunia. Lakini wewe ukimwangalia tu jamaa, maana ni sawa mimi wakati mwingine wanasema ngoja nilale. Ukita hata kama ni mke wako au mume, wewe lala tu. Ukiona akikugusa tu unafanya hivi. Haleluya. Anze kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ana sifa nyingi, ana nini, na watu wanasema na wazee wanasema, lakini wewe amna.
Akiongea unaona kama anapiga kelele. Unaona anaongea point. Yaani moyo wako unaona maneno anayotumia sio mazuri. Ni Yesu anasema na wewe anakufadhaisha. Haleluya. Amen. Ndio amani. Ukiikosa hiyo, achana na jambo hilo. Achana na kile ambacho ulitaka kufanya ama ulitaka kuamua. Naomba mtu mmoja atusomee Petro wa pili 1:2. Petro wa pili 1:2. Kwa hivi tunaposema amani ya Kristo, ni ile amani ambayo inakufanya ujisikie wewe ni salama. Ni nini? Ngoja nitoe mfano wa msiba. Kuna mtu anafiwa, moyoni mwake ni salama. Ni nini? Yaani wewe sio mwanadamu. Yaani wewe hata uende pale sio mchange michango, sio mfanye nini, hamna kilichopungukiwa, sio kila kitu mmefanya. Hayo sio mambo ambayo yatampa yeye nini? Amani. Kwamba hayo maziko ama mazishi yamekuwa utukufu, hayo sio mambo yatampa amani. Ila tu ni kwamba kutokuwepo kwa rafiki yake, kwa ndugu yake, kwa baba yake, kwa mama yake, ndani yake Yesu anasema nipo. Haleluya. Sio zile fedha ambazo ameachiwa, ama sio ule urithi ameachiwa, ya kwamba hakuna shida, nasoma tu. Hicho hakikupi amani, wala hautaiona amani. Na tumeona watu wengi ambao mazingira yao yako hivyo, lakini hawana amani. Wazazi wao wamefariki, wameacha kila kitu, afu na yeye mwenyewe anakufa kwa pressure sababu ya baba yake amefariki au mama. Maana vile vitu ambavyo labda dunia itaona vingemfanya yeye atulie, vimeshindwa. Vimefanyaje? Vimeshindwa. Au mtu anapojiua. Unaona wanajua watu ambao wamesoma, matajiri, wana kila kitu, si ndio? Hajisikii salama. Kitu kidogo kinamfadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Umefika hapo? Fika kwa Petro?
Petro wa kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 4.
Ndio.
Tena kwa hayo utukufu wake, narudia tena. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Okay, naitafuta kwa kichwa, lakini natafuta neno ambalo linasema amani na iongezeke. Amen. Labda Petro wa kwanza, ni Petro wa pili 1:2. Amani iongezeke mioyoni mwenu. Haleluya. Maana yake ni kwamba kama umesoma mahala sahihi, maana yake ni kwamba tunapoongelea amani ya Yesu Kristo, kuna kitu ziada ambacho kinakuja. Kuna kitu cha ziada ambacho kinafanyaje? Kinatokea, ambacho hukuwa nacho kabla. Kuna nguvu fulani ambayo unaipokea ambayo hukuwa nayo kabla. Kuna msukumo mpya unaoupata ambao haunao kabla.
Kwa hivi lipo jambo ambalo ni gumu, watu wengine wameshindwa, wewe unaona yani hilo wewe ndio unaliweza, ama litafanyaje? Litafanyika. Mahala ambapo watu wameshindwa na wanaona hatari, wewe unajisikia salama kuwepo. Mahala ambapo wanasema fulani alishindwa hapo akahama, fulani alishindwa hapo akahama. Kama unaona wewe unasema hapana, mimi manake ni amani ya Kristo, kwa sababu wamekupa mifano ya watu unaowafahamu, pengine wana sifa katika ulimwengu wa mwili zaidi yako. Haleluya, zaidi yako. Alafu moyoni mwako nasema hapa utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Amani zaidi na hata katika maisha tu ya urafiki, nichukulie mahusiano. Unajua kuna mtu ambaye Bwana anasema utaolewa naye ama utamuoa, na shetani anazuia na anazuia, anazuia kwa kuwatumia watu ambao yani wewe mwenyewe lazima unaweza kukubali. Lakini wakati mwingine unapata msukumo wa usiokuwa wa kawaida, na mwishowe unapata upenyo ya kwamba jambo hilo lifanyike. Kwa hivi amani ya Kristo itumike katika kufanya maamuzi. Nashirikiana na nani? Hata kama ni wa kanisa moja, nikikaa naye dakika 10 nikiongea naye, unahisi uko salama, unahisi kuongea chochote kile ambacho unaweza kuongea, ama unapata shida kwamba hili neno nachagua, hili nachagua, hili nasema, hili sisemi. Ukiona tu hivyo, basi ujue huyo hawezi kuwa rafiki, kwa sababu nafsi yako inachagua. Nafsi yako inachagua. Kuna mambo huwezi kufanya naye katika utumishi, hata katika kazi za kawaida tu. Biblia inasema mtu ambaye ni msaidizi wako utafanana naye, ataisikia sauti yako, atatenda vile ambavyo tenda. Kwa hivyo ukiangalia hata serikali na uongozi wa serikali, rais hawezi akamteua mkuu wa majeshi ambaye yani moyoni mwake anaweza kusema jamaa huyu baada ya wiki anaweza akasema anifungie huku Ikulu. Kwa nini mara nyingi wakuu akiingia unakuta anaanza kubadili, anatoa hawa, si ndio? Analeta wengine, na hawa waliowatoa unakuta wametumika labda kwenye vipindi viwili vitatu, si ndio? Maana yake walikuwa na uwezo, walikuwa na sifa, kuna mambo waliyafanya. Kwa nini abadili baadhi ya nafasi ama baadhi ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Muombe Bwana uambatane na watu na amani ya Yesu Kristo iamue. Na mara nyingi huwa inaamua kwa muda, kwa muda. Mara ya kwanza, siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, miezi miwili. Haleluya. Wakati mwingine unaomba kabisa, huyu mfanyakazi mwenzangu au huyu mtumishi mwenzangu au huyu rafiki yangu, Mungu ninaomba kama haipasi awe kwenye nafasi hii, naomba ishara. Kwa unashangaa tu baada ya mwezi miwili ukiongea naye, hata vile anavyoitikia kusalimia unaona kama imepungua. Haleluya. Kwa sababu amani ya Kristo inaweza ikatokea kwako Kwenda kwa mtu mwingine au mtu mwingine kuja kwako, unaweza ukaiona. Naomba usome Luka sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6, kitabu cha Luka.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu.
Ndiyo. Endelea.
Na ukiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
Akiwepo mwana wa amani.
Itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Haleluya. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, na hata leo ukiingia nyumbani mwa mtu, aidha wewe mwenyewe utakuwa na amani ama hautakuwa na amani, na yeye anayekupokea atakuwa na amani ama hatakuwa na amani. Unaweza ukaingia nyumbani kwa mtu hata kama ni ndugu yako wa tumbo moja, yaani ukamwona tu ni kama anasema amekuja leo au amekuja wakati huu, si ndio? Yaani hana amani na kuwepo kwako, hana amani na ujio wako, na ni ndugu wa damu, basi baba mmoja na mama mmoja, lakini ukaingia kwake, umefika saa 3 asubuhi, chakula cha mchana saa 11:30. Mara aende huku aseme chumvi hamna, mara aende huku mikuni azipo tatu. Jamani, Yesu anawaambia mtakapoingia mtaiona amani. Mkiona amani basi litajeni jina la Bwana. Msipoiona amani fanyeni nini? Ondokeni. Amani ya Kristo huwa inafanana. Yaani mtu ambaye ana amani na wewe utamuona. Yaani wewe ndani yako shwari. Unalala tu, yani hata wazi kwamba kuna hatari, yani kuna mtu atatupa mkuki. Na yeye anajisikia hivyo hivyo. Kila unaenda kwa mtu anasema ataniroga, ataniroga. Haleluya. Kwa hivyo amani ya Kristo ni ile ambayo huwa inajifunua kwa mtu. Kwa hivyo kwanza ianze kwako na uiangalie kwa mtu mwingine. Akiikosa basi ni Bwana anakwambia si. Ilikuwaje Rahabu akawapokea wale wapelelezi? Hebu tusome ile Waibrania 11:31. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa. Alichokifanya Joshua, alituma wapelelezi. Wapelelezi hawa Rahabu hakuwajua. Uliwahi kujiuliza kwa nini hata hawa wapelelezi wakaenda kwa Rahabu ambaye ana sifa ya ukahaba? Kwa nini hawakwenda kwa mtu mwingine? Na kwa nini yeye awapokee? Na kwa nini aliwaamini kiasi alichowaamini? Waebrania 11:31. Huyu ni Paulo ananukuu kile kilichotokea wakati wa Joshua walipoiteka Yeriko.
Ilikuwaje awaambie ni pandeni darini mkae huko? Watu hawajui. Wanaume. Biblia inasema
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
kwa kuwa aliwakaribisha wapelelezi. Kwa nini? Kilichomfanya Rahabu awakaribishe wapelelezi waliopeleleza Yeriko ni amani ya Kristo. Maana yake ni kwamba walivyoingia, walivyoanza kuongea, akaona ni watu ambao wanastahili kupewa viti. Yaani moyoni mwake akasikia hawa ni watu, kila walichoongea kwake kilikuwa, kila walichoongea kwake alikiamini. Nadhani moyoni mwake alifikiri, Yeriko hii mimi najulikana, maana Biblia inasema kahaba. Maana yake Yeriko yote alikuwa anajulikana Rahabu. Kwa hivyo alianza kujiuliza, hawa ni watu wa Mungu, wanasema wanakwenda Kanaani na imewapasa waiteke huu mji, imekuwaje waingie kwangu? Kwa nini wasiende kwa watu ambao wana majina mazuri? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwake akapata jibu, ni kwa sababu Bwana anataka kuniokoa. Hili ni jambo ambalo sio la kibinadamu, na ndio maana akawaamini na kuambia nitawaficha. Wakaja jeshi la Yeriko, Rahabu akawaambia, watu hawa wamekushaondoka, labda mnaweza kuwawahi katika njia baba. Lakini zaidi ya hapo akaweka nao agano, nipeni ishara ya kwamba sitaangamia. Kitu gani kilimfanya Rahabu aamini ya kwamba kamba tu nyekundu, uzi tu uwekwe dirishani, uwekwe kwenye ukuta, ya kwamba tutakapokuja kupiga hiyo ndiyo alama, usiitoe? Kitu gani yani kilimfanya tu aamini ya kwamba huu ni kamba itamuokoa? Haleluya. Ukikutana na mtu ambaye Bwana amemleta katika maisha yako kwa ajili yako, moyoni mwako salama, moyoni mwako hakuna hofu, moyoni mwako kuna kitu kinaongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo hii ya pili sijamaliza kwa mifano yangu, sitahitaji nifundishe kwa vipindi viwili vingine vinavyokuja. Kama kuna swali, karibu. Tumefika mwisho wa mafundisho leo. Hivi kama kuna swali tunaweza